Kidogo.
Zuchu, Zuchu.
Ah, we achana huyo mtoto. Nani huyo? Tena Zuchu amekopi nyimbo ya mwaka 1986.
Hii nyimbo Zawadi?
Eh, Zawadi. Mwaka 1986. Ninayo hapa hiyo nyimbo. Na mimi ndo wa kwanza kuipata hii nyimbo. Vyanzo vyangu vya Marekani vilinitumia Dingano. Hiyo hapo angalia. Alafu post. Na mimi nilivyo post nikaona media zote au sio bana zina bang bang. Acheni mambo copy copy yenyewe. Na yeye tulie kidogo Harmonize. Maana una hapa balaa, una hapa mizi, una hapa balaa zito. Unaona?
Kumbe likopi.
Si. Anaitwa Sofia George.
George.
Hii nyimbo inaitwa Gero Gero. Si ndio?
Giligili.
Girigiri. Inaitwa nyimbo Girigiri. Sofia George. Mashabiki nendeni kwa Sofia George kwenye akaunti yake mtaona hapo. Huyo. Huyu Zuchu. Kipele pele, nawashwa kipele pele. Yale yale. Maleo sijui. Kwa hiyo mambo sasa tutaki. Sisi tunataka vitu vya maana vyenye akili kwa sababu sisi P Diddy atusikizaje huko? Akina Burna Boy wanataka nao tusikilize sisi, akina Wizkid watusikilize sisi, akina Chris Brown na sisi watusikilize. Hata siku tukienda Ulaya kupiga show wajue yes, Konde Boy ndo huyo. Mwanangu, shout out. Tuanze tuna perform wote. Unajua maisha yale. That's why na giri giri. Na pili pili.
Okay.
Sije hapo jamani mtuache kidogo. Sawa bana. Habari ya mjini ni Harmonize. Mtake mstake. Huyu ndo kirusi kilichoingia kwenye nchi cha muziki. Imeisha hiyo.
Watu wengi wamekuwa wakimwagia sifa sana Bien kwamba ni moja kati ya wasanii ambaye ukimwalika katika kazi yako huwaga anaitendea haki. Pengine wewe Meja Dingano hili nalo shaliona?
Yeah, of course unajua Bien ni msanii mkubwa. Sawa. Mimi naweza nikasema Bien ni msanii mkubwa kuliko hata Harmonize. Sababu Harmonize yule jamaa anaimba, sidhani kama kipindi kwa Harmonize ana ndoto za muziki. Na kama yupo basi sidhani kama angefika hapa anapoona Harmonize leo amefika, alafu mwisho wa siku ndoto zake zimefika kupiga kazi na Blaza kama yule pale. Yule Blaza anajua bro. Blaza international yule. Blaza kazunguka dunia mzima kapiga mashow makubwa kwa anajaza watu Ulaya. You know what I'm saying, my friend? Yule mwamba achani. Yule mwamba anajua. Mnasema sijui. Kwa hiyo mimi siwapingi kwa sababu ametuletea kitu fulani kwenye muziki wetu. Sawa. Harmonize alikuwa na ndoto za kupiga naye kazi na Bobo Shumuda na yule mwamba. Ngoma imetoka, ngoma kali, ngoma mzuri na kila mmoja amefanya kwa jasho lake na damu. Yaani wamemtendea haki Dogo Janja. Bobo Shumuda akamtendea haki Dogo Janja. Mwamba yule pale Bien nikamtendea haki na kwamba wewe dogo, mimi ndo yani nakukazia yani kwamba hii ngoma iende mbali, mimi ndo blaza yako long time ulikuwa na ndoto na mimi. Si unajua bana hapa hapa 244 hapa jirani tu. Mimi soma sijui, lakini mwisho wa siku tuje kuzungumza kitu kimoja tu. Jamani, Harmonize apewe maua yake. Hii video mimi toka nianze kuzisikiliza ngoma zenu za ajabu ajabu hapa Tanzania hapa. Toka nianze kuona video, sijaona video kali kama hii. Chukua hichi. Nileteeni video zenu 10 afu chukulieni na huu msiba huu mniwekee hapa. Ili picha la Komando na Rambo hiyo. Alafu alivyokumalizia kipande cha Afrika Afrika au sio bana? Wakatupelekea kitu fulani yani wanatupeleka Ulaya. Kwa Mnyamwezi. Au sio bana? Sio unanielewa? Yaani tumetoka huku afu wakatupelekea kwa Mnyamwezi yani. Kwa Mnyamwezi kafanya mambo yake.
Kuna mdau mmoja aliniambia kwamba kama movie la Kijamaika fulani hivi.
Baba, lile movie la Rambo na Saibogi, Rambo na Saibogi, bonge. Sasa Rambo na Saibogi walikutana kukutana nini? Ni shughuli pevu. Nimempenda. Oya. Harmonize. Muongezee kidogo hata hela mafuta huyu mchizi. Naendelea. Na nimwambia kwenye simu, boss nimesikiza mara 89. Hii message yake nimemtumia. Harmonize. Manyi mnafikiri napiga piga kelele tu bila mipango. Harmonize yuko wapi? Harmonize, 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 Harmonize. Huyu hapo Konde Boss. Umeona hiyo? Nani huyo?
Konde Boss.
Unaona hiyo? Nimemwambiaje? Yaani mpaka sasa hivi nishaangalia zaidi ya mara 87. Alafu nikaweka emoji ya kupiga ngumi ya Baba Levo. Na usema bana, na maisha mengine yanaendelea. Si ndio huyo hapo?
Ngumi kama
Lazima tuambiane ukweli. Director gani anaweza kufanya vitu kama hivi akaumeza kichwa idea? Umeelewa? Kila mmoja amechukuliwa kwenye nchi yake. Sawa? Na kila mmoja amefanya kila ambacho kinatakiwa kufanya, cha huyo cha huyu, cha kwako wewe, cha kwako wewe, cha yule cha yule. Hamna kuigana. Kila mmoja amefanya kazi kwa nguvu zake. Ukikutanisha, oya, hivi unajua hii video mpaka sasa hivi P Diddy anayo?
Ha?
Unafahamu?
Unatufunulia kapeti hapa. P Diddy anayo.
Hii nyimbo iko nyumbani kwa Jay-Z. Tiwa Savage ana lebo na Jay-Z. Kaipenda ile ngoma anasikiliza kule. Tusijifunge data, tutoe support, tumpe maua yake. Dogo anachokifanya kijaku kufanyika kwenye nchi nyinyi.
Mbona mnaongeongea ushubwada tu? Dogo anafanya vitu vya kuumiza kichwa, dogo anafanya vitu vya kufikirisha, yani kila mmoja anaona ah, kweli hivi Harmonize ndio huyu kweli, jamaa anafanya vitu vya hatari hivi, ndio huyu kweli, ndio huyu kweli. Oya, dogo anapambana nyinyi, dogo anafanya kazi, dogo. Oya, Harmonize nyinyi anapambana nyinyi. Nyinyi msione mnafurahi mziki mzuri, dogo anaumia kuwafurahisha nyinyi hoja ambayo hamtaki kuelewa mpaka kesho. Sasa mmeshaelewa kwamba mziki wa dunia unakuwaje? Mziki wa Asia unakuwaje? Mziki wa Bongo Flava unakuwaje? Sasa hii sio Bongo Flava, hii Asia na dunia hii.
Okay,
Mimi nimependa kwanza, nimependa story. Yule mwamba kama umeona pale picha inaanza, yule mwamba anazawadiwa tuzo kama mchezaji fulani hivi wa basketball. You know what I'm saying, my friend? Nimependa sana. Lakini kabla hajafika pale, sawa bana, pale ametuonyesha kwamba ameshafanikiwa.
Ashafanikiwa.
Lakini oya hivi huyu director nani?
Ivan, amehusika Ivan ambaye ameshuti mapozi.
Pointi 3. Usiniletee mapozi hapa.
Anasema kwamba
Usiniletee mapozi. Sema Ivan inatosha. Usiniletee mapozi.
yes, ndio pia ameshuti mapozi.
Umeelewa sio? Nimekuambia hivi, sema Ivan inatosha, usiongelee neno upuuzi hapa.
Okay, Ivan anatosha.
Hapa tunazungumzia muziki wa dunia. Wewe unazungumzia vipi taarabu hizo tunao? Nimependa idea iliyotumika mle ndani. Blow shout out. Umetisha sana. Oh, hutaki kushuti nyimbo za hapa.
Ivan huyo.
Anajua sana. Anajua sana. Na ndio maana ameshuti nyimbo za msanii mkubwa na wasanii wakubwa huko mbele. Hivi yule mchizi wakati anapewa pale zawadi basketball na kila kitu nini, kwa nini baadaye tukaona picha limerudi kwamba mchizi ana hasa?
Ameturudisha kwamba jinsi ambavyo ilitokea.
Sasa watu wanajua. Maana sote tunasikia mbona alikuwa na maisha mazuri akarudi kuna maisha magumu. No.
Ubunifu.
Sikiliza kwanza nyimbo inazungumziwa nini? Sawa bana. Yule mwamba pale ndo ameshafanikiwa, lakini ndo akatuletea sasa nyuma. Kafanya kitu gani? Mwamba anapiga bomba. Mwamba gang, au sio bana? Lakini mpaka kufika kunipiga bomba, au sio bana? Na hasa kwa harakati kama zile, alishaona maisha ambayo analala pale ndani, yeye, dada yake, mama yake, na nyimbo inazungumza hivyo hivyo. Akaona sio kweli.
Ndio maisha ambayo watu wanapitia pia.
Maisha ambayo mimi mwenyewe nimepitia. Mchizi akaona sio kweli. Kawaza akaona mimi lolote liwe. Kaenda kushika bomba, kaingia kitaa. Akawa anapata mchele, asaidia familia nini fresh, lakini mwisho wa siku angalia sio ilivyokuja. Yaani yuko na wanawe kwenye ndinga yani. Mwisho wa siku ndinga ajali, mchizi ndo akatoka peke yake. Mungu tu. Mwenyewe sijui mshikaji akaona sio kweli. Kaenda sehemu fulani hivi nini, kachukua ile mashine kaitupa kwenye kwa sababu anaona kabisa mimi mbona sio mtu wa hivi. Kuna njia ya kupita ambayo mimi lazima, umeelewa sijui. Kwa hiyo mwamba akapita vitu vingi sana mpaka mnamuona sasa pana anapewa nini? Tuzo. Nimempenda sana yule director. Nimempenda, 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 nimempenda na nitaendelea kumpenda yule mwamba. Bonge la idea kali sana vitu kama vile. No, I'm saying my friend. Oh, yule brother apewe maisha. Na anaitwa Ivan, nitamtafuta.
Ivan. Tamtafuta.
Yes, nitamDM.
Okay, nataka meneja Ding'ano unipe uchambuzi wako, mambo matatu ambayo umeyapenda sana kutoka katika ile video, mambo matatu ambayo yes, hakuna msanii anaweza kufanya kitu kama hicho. Mambo matatu katika ile video nataka unitajie.
Cha kwanza story.